Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Uba TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ninaye SIMBAURANGA, mchambuzi tajiri. Tunaizungumzia Young Africans baada ya kuondolewa kufuzu robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tunazungumzia michuano ambayo imebaki sasa anashiriki kwa maana ya CRDB Confederation Cup na ligi ambaye yuko nafasi ya pili akiongozwa na Simba Sports Club. Na tarehe 25 hapa Jumamosi atacheza na Copco. Kwanza na mchezo wa kwanza huo wa CRDB Confederation. Tunaye hapa SIMBAURANGA ataeleza kwa upana namna gani ambavyo anaitazama Young Africans kwenye mashindano hayo, ikiwa ni moja kati ya timu ambayo ni bingwa mtetezi kwenye kombe hilo ambalo analiwania. Lakini ligi ya mabingwa pia kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara, na pia naye ni bingwa mtetezi. Tunaiona mbio za kwenda kuwania makombe hayo mawili ambayo amebaki anayawania ama ni kipi? Na lakini kabla ya kuzungumza na SIMBAURANGA, acha nikupe habari nzuri kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi ambao wanatoa ulinzi uliokuwa madhubuti kweli kweli. Wanatoa ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa manyumbani. Kwa hiyo kama unahitaji, hakuna namna ambavyo utawaepuka hawa miamba wa ulinzi Tanzania. Lakini tunapewa nguvu kubwa na chuo cha uandishi wa habari UBA Kigoma kilichopo Kigoma. Kwa ukawa una mwanao ama mlezi na anatamani kutimiza ndoto zake kupitia uandishi wa habari, basi unawafuata hawa UBA Kigoma, chuo cha uandishi wa habari hiki kwa ajili ya kwenda kutimiza ndoto zake. Na sasa turudi kwa SIMBAURANGA, aeleze namna gani ambavyo anaiangalia Young Africans kwenye mashindano ambayo amebaki anayawania. SIMBAURANGA, habari kaka?
Salama za majukumu.
Nzuri, siku nyingi sana hatujazungumza, hatujaonana.
Yani muda mrefu na kwa bahati njema ni kwamba tumekutana tena na hii ni Januari, mdogo mdogo tunaimaliza hivyo.
Mambo si mabaya
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Muhimu ni huai.
kabisa. Naam, tuende moja kwa moja kwenye namna ambavyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuizungumzia Young Africans. Young Africans hapa imepitia mapito magumu kidogo kwa kutolewa kufuzu robo finali ligi ya mabingwa katika dimba la nyumbani. Wengi hawakutarajia hivi, lakini ndivyo imevyokuwa. Na sasa Young Africans anarudi kwenye ligi kwa maana ya makombe ambayo amebaki anashiriki ya CRDB pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Kwa uchache, kwa maana ya kuzungumza kidogo tu kuhusiana na Young Africans baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, Simba amekuwa akitamba sana juu yake. Kwako wewe, Young Africans hana namna yoyote ya kujifananisha na mafanikio ambayo yuko nayo Simba Sports Club kwenye ligi ya mabingwa?
Mimi nafikiri ni kitu ambacho kwa upande wa hizi timu mbili Simba na Yanga mara nyingi kumekuwa na ile kauli ya utani wa jadi, na ndo ambao unachagiza mpira wa soka kuwa na hamasa kwa upande wetu, na umepelekea mpaka ligi yetu kuwa na nafasi ya juu katika renki kwa Afrika, nafasi ya 6 huko, kutokana na ile hamasa, ushindani na vitu vinginevyo, kitu ambacho tumeshuhudia kwa misimu ya hivi karibuni, kuona kwa mara ya kwanza kuona timu zetu zikiingia katika hatua ya robo finali zote kwa pamoja. Msimu uliopita kama unakumbuka, Simba na Yanga waliingia robo finali katika ligi mabingwa. Msimu huu tumeona vile vile wameingia makundi, mmoja akiwa shirikisho Simba na mwingine akiwa ligi mabingwa. Manake ule ushindani umekuwa umepelekea kufanya vizuri, na ile njaa ya mafanikio Yanga ndio ilowafanya na wenyewe waanze kuamka katika michuano ya kimataifa. Manake kwa Simba walitangulia kidogo, ndio maana Simba walifika robo finali zaidi ya 5. Manake mpaka sasa hivi wana robo finali 6. 4 katika michuano ya ligi mabingwa, lakini 4 katika 2 katika michuano ya shirikisho. Na ile ikawapa nguvu sasa Yanga na wenyewe kufanya vizuri. Manake Yanga ni kama alikuwa ameamua kubezi nyumbani misimu mitatu minne ya nyuma, yeye akawa anafanya vizuri katika ligi ya ndani. Ndio maana ukiangalia Yanga ilimchukua miaka 25 ndio akaingia robo finali yake katika michuano ya ligi mabingwa.
Umri wa mtu mzima.
Miaka 25, manake aliingia mwaka 98, alistruggle katikati hapa. Alikaa miaka 25 ndio akaingia robo finali ambao ndio mwaka jana ile chini ya Gamondi. Manake wakati hii amekaa miaka yote hii Simba akawa anafanya vizuri, anaingia robo robo robo. Kwa hiyo nafikiri ile njaa ya Simba ikamfanya naye afanye vizuri. Kweli ilisaidia akaingia makundi mara baada ya kupita miaka mingi, na hata msimu nyuma yake alifika finali kombe la shirikisho, na safari hii ndio hivyo kwamba isivyo bahati akashindwa kuingia katika hatua ya robo finali, manake alizidiwa alama moja na MC Alger. Kwa nafikiri kwangu mimi naona Ni kitu ambacho kimekuwa bora katika hii ubishani wa kimaendeleo na inamboost Yanga kufanya vizuri. Hii kutolewa Yanga itampa hasira na pengine msimu ujao anaweza kafika mbali, maanake Simba anapokuwa anafika mbali yeye kwake namuuma kuanzia yeye mashabiki. Kwa nafikiri ni jambo zuri katika upande wa ushindani kwenye hii kunangana, ni kitu kizuri. Yeah.
Na hana namna yote ya yeye kujinasibu mbele ya Simba kwa mafanikio.
Kwa Simba ukiangalia katika michuano ya Afrika amefanikiwa. Amefanikiwa. Kwa nini amefanikiwa? Simba kwa misimu hii mitano minne kacheza robo finali 6, si jambo dogo. Yaani si jambo dogo. Robo finali 6 michuano ya CAF. 4 ligi ya mabingwa, miwili CAF, ni jambo kubwa sana. Yanga ukiangalia katika michuano ya ligi ya mabingwa robo finali kwa misimu hivi karibuni kacheza moja. Na hiyo moja mara baada ya kupita miaka 25. Kwa hiyo ni muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia mwenzako huyo ana uzoefu katika hii michuano, maana yake ameanza muda mrefu kucheza hii michuano katika hatua hii ya makundi mpaka kuingia katika robo finali. Mpaka katika upande wa renki za CAF, Simba anacheza katika eneo la 10 bora. Sasa hivi Simba yuko nafasi ya 6 katika renki ya CAF. Maana Yanga yeye hajafikia hatua kama ambayo Simba kafikia. Kwa hiyo ukiangalia katika engo kama hiyo unaona Simba yeye amekuwa na uzoefu kushinda Yanga, na ndio maana amekuwa na unaweza kusema kwamba Simba kafanikiwa ni michuano hii. Na hii ndio inampa ile hamu ya Yanga kufanya vizuri. Lakini kiujumla nafikiri Simba yeye amefanikiwa katika hii, ndio maana mpaka sasa hivi ukizungumzia katika michuano ya CAF, Simba anashiriki michuano ya shirikisho, si ndio? Ameingia robo finali na ndio timu pekee iliyosalia mpaka sasa katika michuano ya CAF kwa ligi yetu hapo kwa nchi yetu. Wakati wanaanza hizi harakati mwanzo wa msimu huu mpya, zilikuwa timu 4, walikuwa Yanga, Azam FC, lakini Simba na Coastal Union. Lakini mpaka sasa hivi katika hatua hii ya robo imesalia timu moja. Kwa nafikiri hana haki Simba kuzungumza hivyo, kujitapa mbele ya Yanga.
Kwa kwanza kabla baada ya Yanga sasa kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, anakuja kwenye CRDB Confederation pamoja na ligi kuu ambayo yote ni michuano, ni makombe ambayo yeye ni bingwa mtetezi. Na mchezo wa kwanza tarehe 25 hapa CRDB Confederation anacheza na Copco, si ndio? Pengine imekuwa ni kitu ambacho kimezoeleka tu kwa maza hizi Simba na Yanga, kwa maana ya Young Africans ambayo tunaizungumzia hapa, kupata ushindi tu kwenye mechi hizi za kwanza kunakuwa na kutokuwa na upinzani mkubwa, kwa maana ya kwamba huwezi ukaacha kuipa nafasi Young Africans kwenda kupata ushindi. Wewe kwa jicho lako unaizungumziaje michezo hii?
Ni michuano migumu na ugumu wa michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB Bank ni michuano ambayo unaingia na mpango kazi tofauti. Wanasema game approaching ama game plan ya mwalimu inakuwa tofauti. Unajua Yanga, Simba na timu nyinginezo wanashiriki mashindano mbalimbali, ligi kuu, hii kombe la shirikisho la CRDB Bank, lakini michuano ya Afrika, kila mechi inaingia na game plan yake tofauti. Hii michuano ni michuano ambayo ni knockout stage, yani ni michuano ambayo ni mtoano. Kwa hiyo aina ya michuano ambayo ni mtoano lazima uingie na mpango kazi tofauti. Hii michuano dakika 90 hakuna mshindi, penati. Yaani hata dakika 30 hakuna kwenye hii michuano katika hatua za mwanzoni. Maana hii ni raundi ya tatu ambayo Yanga anacheza na Copco United. Ni dakika 90 hakuna mshindi, out. Na ndio maana kumekuwa na surprise package nyingi. Simba msimu uliopita aliondoshwa katika hatua za mwanzoni katika raundi kama hizi ya tatu hizi. Aliondoshwa na Mashujaa kwa mikwaju ya penalty. Ilienda mpaka dakika ya mwisho 1-1, mikwaju ya penalty kufanywa hivi. Kwa nafikiri ni kitu ambacho mwalimu anakuwa anaingia pale, mimi timu ya pili kwa mfano Kopo, yeye anasema mimi timu ya pili. Yanga siwezi kushindana nao kwenye kupishana. Mimi nakaa nyuma tu ya mpira. Njoo nifungue. Kwa hiyo unakuwa wachezaji 9 wako nyuma ya mpira. Shambulia, shambulia na wewe. Shambulia, shambulia na dakika 90 hakuna penalty ila mwenyewe. Ndio maana Simba aliondoshwa kwa mikwaju ya penalty msimu ule 2017-18 na Green Warriors kwa mkwaju wa penalty, maana alikosa penalty muhimu, namzungumzia alikuwa ni Jonas Mkude, na Green Warriors akaingia katika hatua inayofuatia. Mwaka jana hivyo hivyo Simba kaondoshwa kwa mikwaju ya penalty na Mashujaa. Penalty muhimu anakosa Willy Essomba Onana, anaingia Mashujaa katika raundi inayofuatia. Maana unaingia na game plan ya kukaa nyuma ya mpira tu. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ngumu. Na ndio maana kulitambua ile Yanga wamekuwa wanaingia na tahadhari zote. Hata kama timu iko daraja la pili. Maana timu ya Copco, kwa faida ya mtazamaji wa Uba TV, hii ni timu ambayo katika michuano ile ya First League ambayo inashiriki inakamata nafasi ya 6 kwenye msimamo ikiwa imejikusanyia alama 5 na imecheza michezo 7. Kwa hiyo haina mwenendo mzuri. Alama 5, michezo 7, umesikia? Nafasi ya 6 katika First League. First League maana yake ni ligi daraja la pili. Zamani ukipiga renki kwamba ligi kuu inafuata ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili. Kwa ndio hii. Ndio sasa hivi kuna ligi kuu ya NBC, lakini kuna Championship afu na First League. Kwa ndio hapo sasa hivi wakopo ambao msimu uliopita walishuka daraja. Unajua wao walikuwa ligi ya Championship. Kwa hiyo lakini katika michuano inaenda tofauti. Ndio maana nikasema yeye anashuka.
Pamba anapanda,
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kwa upande wa Copco ataingia na mpango huo, na nimeona hata kwa upande wa kiongozi wao Simon Rungwa wanawasili mjini wakiwa wamejiandaa na hilo, na kwao kama wakifungwa wala watashangaa, maana yake si story. Yaani issue kwamba Yanga akifungwa ndio story. Ila watu akifungwa lingapi yenyewe sio story yote ambayo mjini. Kwa nafikiri kwanza timu ambayo inaingia na pressure ni timu ya Yanga. Sababu hata wao wakifungwa na shida yote. Ila Yanga ikatokea hata kama akimtoa yule Copco kwa mikwaju ya penalty. Yaani Yanga kamtoa yule kwa mikwaju ya penalty. Kesho yake wachambuzi sisi nane wengine wote itakuwa ni kumsifia nani? Copco. Japo kwa katolewa. Na Yanga atakuwa anamsema madhaifu yake.
kwa na advantage.
Kwa anaingia akiwa na pressure yote. Lakini bado unaipa nafasi Yanga, maana Yanga ukiangalia quality ama class in terms of one against one, mtu mmoja kwa mmoja, Yanga kidogo hapo juu. Lakini mpira miguu ndio maana siku zote umekuwa au uishi thamani yake, kumekuwa na matokeo yale ya ajabu. Kwa hiyo nafikiri bado mechi ngumu, lakini bado inaipa nafasi Yanga kutokana na ile ubora na quality yao, wanaingia kama bingwa mtetezi michuano. Kwa nafikiri jambo ambalo kwao Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda, though lazima wajipange na wenyewe vile vile.
Tumeona kikosi cha Young Africans kwa performance kinapanda na kushuka. Kuna namna unaiona Yanga imerudi, kuna namna unaiona Yanga imeshuka. Ukianza kwa namna ambavyo aliacha Miguel Gamondi, kuna wakati Yanga unaona kabisa imeshuka, performance iko chini. Baada ya kuja Ramovic tunamuona Young Africans anarudi, baadhi ya mechi tunamuona ka drop. Pengine kupanda na kushuka unaweza tukaiona Young Africans ikizima moja kwa moja.
Akuzima haiwezekani kutokana na timu za Simba na Yanga mara nyingi umekuwa na ile hamasa ambayo anajitolea mwenyewe mchezaji. Kutokana na ukubwa wake, mashabiki wanatoa pressure, ndio maana unaona Yanga wanapambana hivyo hivyo. Unajua Yanga kwa kipindi ambacho wamepitia safari hii, kwa timu nyingine za daraja la kati wangekuwa wameshuka zaidi. Maana yake Yanga kabadili kocha katikati ya msimu. Hiyo ndio point ilipoanzia kuanza kushuka Yanga pale. Yanga ameanza pre-season na mwalimu mwingine, mashindano ameanza na mwalimu mwingine, mpaka anaingia makundi na mwalimu mwingine. Katikati ya mashindano anaingia kocha mwingine. Maana kocha akiingia lazima aanze tena kuweza kuintroduce mbinu zake katika timu. Na ndio hapo muda wa kusubiri, kuna mashindano ambayo mengine yanaendelea. Kwa nafikiri kwa Yanga alipofikia si pabaya, maana yake ile pressure mashabiki inawafanya wachezaji wahamasike wacheze hivyo hivyo ili wasiangushe nembo ya timu. Ingekuwa timu nyingine kwa sasa hivi ishashuka, lakini ndio maana kaambia Yanga anaenda na progress hivyo hivyo. Maana yake ukiangalia kwa mfano sasa hivi katika timu nne top 3 up to 4 za ubingwa, Simba, Yanga, Azam na sasa hivi Singida Black Stars. Timu ambayo ukiangalia sasa hivi kocha yake ambaye amekuwa ni mzoefu, unajua ni nani? Yaani katika timu tatu hizi, timu nne, Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars. Unajua kocha gani ambaye sasa hivi ana uzoefu na ligi, ambaye amekaa muda mrefu katika ligi? Fadlu, ndio. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia wengine wote hawa, Azam kabadili kocha. Ligi wanaanza pre-season kocha mwingine, ligi inaanza mwingine. Yanga naye vile vile. Simba naye vile vile. Ndio maana ukiangalia mwanzo wa msimu wakati ligi inaanza, Yanga ya Gamondi wengi walipa nafasi mara kwanza Yanga, sababu Yanga amekaa muda mrefu, lakini baadaye sasa Yanga baada ya kocha kuondoka kaja mgeni, naye ameonekana kwa bado mgeni. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu iliyofanya Yanga kuweza kuanza kupoteza ramani yake. Lakini bado nafasi ipo, rumu ipo, ndio maana naona Yanga inaenda inabadilika kutokana na aina ya timu, pressure mashabiki, ndio inapata hayo matokeo.
Uba TV, excellence is our signature.